Samia Suluhu Hassan oye! STAMICO oye! Dr. Mwasa oye! Madini oye! Na Mavunde oye! Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Dodoma.
Fahari wa Tanzania.
Leo mmeifaharisha Dodoma. Tukiendelea na kasi hii, saa 1 tumeshaanza kazi, tunakimbia. Naona utajiri huu hapa umefika mlangoni. Ndugu zangu, nianze kumshukuru sana sana Mwenyezi Mungu kwa nafasi ya baraka. Na leo tumeianza siku hii vizuri, tumeanza kwa sala, lakini tumeanza kwa jambo la furaha sana. Najua ukianza na furaha, maana siku hiyo utakuwa na furaha siku nzima. Mungu apewe sifa nyingi. Lakini pekee kabisa nitoe shukrani. Nitoe shukrani kwa rais wetu mpendwa, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Tangu ameingia madarakani amekuwa ni mtu wa kuwaza mambo makubwa na ambayo wakati fulani tulikuwa tunayaona kama ni mambo ya kawaida, hatuyapi uzito, lakini akiyatamka ndo kama akili zetu zinafunguka, hivi kweli hili jambo ni la muhimu sana eh? Mpaka tukiwa tunasema nishati, wanawake si moshi unawaumiza, si mazingira yanaharibika na nini, tunakaa tunafukuzana na watu wasikate miti, lakini hatukupata utatuzi wa haraka wa moja kwa moja nini kifanyike sasa ili hayo madhara yasitokee na mbali kuliko sisi tunavyoona. Akaja akasema hawa wanawake hata mkiwafukuza wasihangaike na kuni hawawezi, kwa sababu hamjawatafutia mbadala. Hata mkihangaika na afya zao mtawatibu kila siku, lakini ataachaje kupika kwa sababu anataka kula, hamjatafutia kitu mbadala. Kaanza kusema nishati safi. Mwanzoni tulikuwa tunafikiri nishati safi ni gesi tu, si ni nini tu, yaani hatujajua upana wa nishati safi. Jinsi tunavyoendelea kupata elimu, jinsi tunavyoendelea kupambanua mambo, baadaye tunasema kumbe nishati safi ziko za aina nyingi. Lakini Mheshimiwa Rais anasema wanawake kama walezi wa familia, kama wakombozi, anayo matamanio makubwa sana juu yao. Na misemo imesemwa mingi, ukimkomboa mwanamke umekomboa jamii, umefanya hivi, iko misemo mingi ambayo mnaifahamu ndugu zangu. Lakini ameanzisha shughuli za kiuchumi, amesema hivi, wanawake wakikombolewa kiuchumi, mambo yale ya ukatili yatapungua yenyewe bila hata kutumia nguvu. Akasimamia sheria moja iko pale PPRA ambayo inasema taasisi ziangalie wanawake, 10% ya manunuzi yake wanunue kwa wanawake. Lakini katika uwezeshaji wa huduma kwa jamii lazima pia wahudumie wanawake. Kuna wanawake 10%, vijana, walemavu na wazee. Lakini haya ni mambo ya kiuchumi pamoja na mikopo ya 10% pamoja na vitu vingine vingi ambavyo wamevianzisha na kuvisisitiza. Sisi kupitia nishati safi tuna mambo tunafaidika mengi kwa wakati mmoja. Mazingira tutatunza, afya zetu zitatunzwa kwa ajili ya kutumia nishati safi. Lakini sasa leo mimi nimpongeze sana mkurugenzi wa STAMICO, mdogo wangu Daktari Mwasi, Venance Mwasi. Saa nyingine sheria ikitungwa, saa nyingine Mheshimiwa Rais akitoa maelekezo au maelekezo yakitolewa, wako ambao wanaona ni mambo ya kawaida hawayafanyii kazi kwa haraka, lakini wako wanaoyapa uzito stahiki na kusema haya ni maelekezo ya kiongozi, lakini ni mambo yenye faida kwa jamii, lazima niyafanyie kazi. Na mmoja wa watu hao ni huyu tuliye nayo leo, mkurugenzi wa STAMICO. Yeye akasema hivi, nimemsikia rais kama anaongea kitu fulani hivi, kinafanyikaje hapa? Hakulala. Ameeleza mwenyewe jinsi ambavyo amefanya ushirikiano mkubwa na wanawake na Samia pamoja na kundi jingine Leo hii tunazindua ili kontena lenye rangi nzuri. Wote mnaziona eh? Ukiona tu rangi unaweza ukajua huyu ni timu gani eti? Timu ya, mnafikiri kwa timu gani mnazungumzia? Mmeshangilia. Mimi nazungumzia timu ushindi. Mkurugenzi, mimi nikushukuru. Yawezekana ukaona unafanya jambo la kawaida. Yawezekana ukaona unafanya jambo dogo tu, lakini nikwambie jambo hili ulilofanya ni kubwa kwa wanawake hawa, ni kubwa kwa nchi yetu ya Tanzania, ni kubwa kwa jamii, kwa sababu hii nishati kwanza kubuni tu kuitengeneza kwa niamue, maana alikuwa ni mabaki, ngala kuyaacha ukawa unatafuta mahali kwa kuyatupa, lakini ukasema haya yasiwe mabaki yasiyo na kazi, wako watu wanahitaji kwa ajili ya kupikia. Hawa wanawake, mniangalie macho yenu, mbona yote meupe? Kwa sababu mnatumia nishati safi eh? Umeponya afya hasa macho na vifua vya hawa wanawake wanatumia nishati safi. Lakini tungekuwa na muda twende porini, ungeona pia kiasi gani umeokoa mazingira ya nchi yetu ambayo yanatusaidia kupata hewa, mvua na faida nyingi lukuki zinazoletwa na utunzaji wa mazingira. Hilo ni jambo kubwa sana. Ukikaa hapa mjini unaona mti mmoja mmoja unaweza usijue faida. Nenda kwenye msitu alafu ushuhudie mvua inapungua kwa sababu ya miti imekatwa. Ndio utajua umuhimu na ukubwa wa jambo hili ambalo linafanyika leo. Ndugu zangu, tumekuwa tukiongea utunzaji wa mazingira. Tunakimbizana na wananchi, sisi wenzenu huko tunawaangalia, tunzeni mazingira. Huko unasema hivi nifanyaje? Nimzuie mama asikate mti ili asile, au ni mwache akate ili ale, lakini mazingira yaharibike, alafu wananchi wakose mvua, na baadaye tunapoendelea hata hewa na joto, mabadiliko ya tabia nchi. Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu sana saa nyingine ukiwa site kufanya maamuzi ambayo yote yana uzito. Huyu anataka akapike ili ale, huyu anataka akate mti, huyu anataka atunze mti. Kwa hiyo ilikuwa ni changamoto. Kwa leo hii tunapozungumzia nishati safi hii aina ya briquettes, tunaona jinsi ambavyo moja kwa moja ina uhusiano wa kututunzia mazingira, na sisi umetupunguzia pressure ya kugombana na wananchi kule. Wakina mama ambao walikuwa sasa hawezi kuacha watoto wake njaa, lazima aingie porini akakate miti. Mimi nikushukuru sana. Lakini leo tunapoongea sasa hapa tuna jambo la tatu la ziada, jambo la uchumi. Maana yake tumetatua mazingira, tumetatua afya, lakini kwa mkaa huu sio hayo mawili, kwa sababu hawa wanawake na Samia ni wauzaji wa mkaa huu. Wanauza, wanapata na albaki kidogo. Hiyo albaki wanaitumia kwa mambo mbalimbali. Moja ya furaha ya Dr. Mwasi ni kuona pia wanawake wanajikomboa kiuchumi kama alivyoelekeza Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa wakijikomboa kiuchumi, haya mambo mengi ninayotumia nguvu, sijui akiomba hela ya kitunguu ndo anapigwa na nini, yataisha yenyewe, hayatakuwepo. Mwenyekiti hajaeleza hapa kidogo, lakini huu mkaa najua jinsi ambavyo umeanza kuwaletea, na waletea kwa jumla na kwa bei ya jumla. Wao wanaenda kuuza bei ya rejareja. Lakini kitu kizuri ambacho waliniambia hawa wanawake na Samia, wakasema sisi tumejipanga, tukasema kila kata wapate hata mkaa wa 100,000 tu. Ukiwapa wewe mkaa tani moja una kilo 1000. Kila mtaa wanampa kilo 100 100 kwa 100,000. Akimpa yule mama naye akiuza 1200, 1100 ngapi, naye anapata faida. Yule hawa kina mama wanaotembea anatembeza vitu, faida yao si kubwa. Anahitaji hela ya kula leo, kesho, siku mbili. Hataki hela ya kununua friji aweke vyakula vya mwezi.
Ana mahitaji yake ya kawaida ambayo kila siku akiuza anaweza akaishi na watoto wake bila shida. Kwa hiyo umekomboa uchumi wa wanawake hawa. Na mimi nawaambia, ili kazi hii ifanyike kwa urahisi, kila siku nawaambia lazima hapa kila mmoja tupite nyumbani kwake tuone ye mwenyewe anatumia nishati safi wa kwanza. Maana tusije tukawahubiria wenzetu alafu sisi wenyewe hatutumii. Sisi tuwe wa kwanza. Lakini baada ya kutumia, wewe mwenyewe pia kila mtu awe muuzaji wa huo mkaa. Tuna makundi wanawake haijawahi kutokea. Ukimkuta asubuhi saa hizi anakuambia nimetoka wapi kwenye asubuhi naendaga kwenye jumuiya. Ukimkuta jioni ametoka vikoba. Ukimkuta mchana sio ametoka. Wana vikundi. Yaani vile vikundi uende jumuiya waambie nishati safi, uje vikoba uambie nishati safi, wa mchana wa saa ngapi sijui. Yaani huu mkaa ungekuwa unaisha akileta tani moja unaisha siku moja hautoshi. Ukienda pale machinga bado wako wanawake wenzetu hawatumii nishati safi. Amka pale na toroli lako, umeweka mifuko yako hiyo mitano, unapita unamsaidia kuwasha. Siku hizi wanawake wamekuwa wabunifu. Na si mbunifu mlitoa wapi? Ukienda sokoni siku hizi unapata cabbage imekatwakatwa, si ndio? Unachukua unaenda tu kupitia kwenye sufuria. Ukienda siku hizi kwenye vijana wetu unauza mitumba, anakuambia mama unaona kuvaa, leta mguu. Unaweka hivi anakuvalisha na kiatu anasidia. Sasa wewe unashindwaje kwenda kwa mama pale, mama lishe, ukamwambia hem nikuwashie huu mkaa? Unaona uvivu, hem nikuwashie, nikuache hapa unawaka, nikirudi saa 8 umeshauza na kuja kuchukua hela yangu 1000. Kwa sababu nao watu wanaogopa mabadiliko, lakini mabadiliko yanaleta mafanikio. Kwa hiyo lazima tuwafanye wajue faida ya kutumia huu mkaa, kwa sababu katika nishati ziko nishati za aina nyingi, lakini nishati hii gharama yake pia ni nafuu na inawezekanika. Mtu akitumia 1000, hata mkaa wa kawaida anatumia 1000, 1500 kwa siku. Kwa hiyo ukishamshawishi tu akianza kutumia akaona ladha yake, tumeshapata wateja, tumeshaokoa afya zao, tumeshaokoa mazingira na vitu vyote vingine, lakini na sisi tumepata uchumi. Wanawake oye! Mheshimiwa Samia oye! Ndugu zangu, natamani kuongea mengi, lakini kama mnavyosema leo na matukio sio hata mawili, manne nafikiri sasa yapo leo. Hadi jioni ninatoka hapa naenda hapa, natoka hapa naenda hapa. Lakini nikiwa na wanawake na Samia huwa natamani nikae na nyie masaa yote. Kwa sababu kwanza mnakuwaga na furaha kila wakati. Alafu kuna wimbo unasema ukiwa na furaha ionyeshe. Kuna watu wana furaha lakini huwa wanakaa moyoni. Nyie furaha yenu huwa mnaionyesha, yani mtu anaona hawa watu wana furaha. Kwa hiyo unatamani ukae nao ili na wewe uambukizwe ile furaha. Mmefanya vizuri. Sisi wanasema tukikaa hivi tunasema hivi hawa wananchi mbona hawaonyeshi kushangilia? Hawana furaha. Ukiona mna shida gani? Sina shida. Lakini hawaonyeshi ile furaha machoni. Kwa hiyo watu natamani kukaa na nyie kwa sababu mnaonyesha hiyo furaha. Na mimi niwashukuru sana. Nawashukuru kwa sababu tumekuwa tukishirikiana kwenye matukio mengi ya kiserikali, ya kijamii na mengine. Kuifanya Dodoma imeonekana ina upekee kabisa kwa ikuweko wanawake na Samia. Lakini leo tumesikia iko na mikoa mingine hapa. Kwanza niwakaribishe Dodoma. Tunasema Oktoba!
Tunatiki.
Oktoba!
Tunatiki.
Oktoba!
Tunatiki.
Samia!
Mitano tena.
Samia!
Mitano tena.
Samia!
Mitano tena. Shwa.
Sasa kwa sababu ya muda, jamani, ya kuongea yako mengi, lakini tutatafuta muda tuongee vizuri, hasa kwa kipindi hiki ninachokiendea tujiweke sawa sawa. Lakini kwa leo mimi naomba nizungumzie mkaa, faida zake tumezisema, lakini natamani kupata takwimu kila siku jinsi ambavyo mmewafanya wengi wanatumia mkaa huu. Wengi wameenda kuenda kwenye nishati safi. Hiyo ndio furaha ya Mheshimiwa Rais wetu, na hasa wanawake na Samia ambao tumejipambanua kuunga kazi za Mheshimiwa Rais. Mimi natamani wakisema wanawake wanaotumia nishati safi wengi wako wapi, wawakute nyie ni wa kwanza.
Wakipita mitaani wakuta wanawake wanatumia nishati safi, waambie mlishawishiwa na nani? Tulishawishiwa na wanawake na Samia. Takuwa mmejipambanua maono yenu, malengo ya taasisi mmeyapambanua kwenye vitendo. Niwapongeze kwa